Hiyo yale ya itifaki yanaendelea na wenyewe, lakini hayafanywi na watu wa ufundi, lakini watu wa ufundi maandalizi yao ambao yako uwanjani na sehemu fulani nje ya uwanja na yenyewe yanaenda vizuri. Tukimaliza mazoezi ya leo yatabakia maeneo mengine, touch za mwisho mwisho za nje ya uwanja kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kesho tukiwa hatujaacha kitu, hatujaacha jiwe ambalo halijageuzwa. Tutageuza kila jiwe kuhakikisha kwamba njia tunayopita inakuwa salama ili kuweza kupata ushindi, kwa sababu tunajua kwamba Coastal Union ni timu nzuri sana na imekuwa bora sana msimu huu, wenyewe mnaona. Kuizuia au kutimiza malengo yenu mbele yao inabidi nguvu ya ziada, na ndio tunaojiandaa nayo kuhakikisha tunaitoa kesho ili tuweze kupata ushindi.
So Zaka, mmekuwa na kumbukumbu nzuri pia hapa. Mechi mbili za mwisho mmeshinda moja hapa na kupoteza mchezo mmoja, lakini kiwango ambacho mlikionyesha, mliacha gumzo kwa mashabiki, kiwango bora sana. Hiki kiwango mashabiki wakitarajie kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Ya, tunafanya mazoezi kuhakikisha tuna maintain kiwango. Kucheza kwenye kiwango bora ni cha msingi na kinaridhisha zaidi, inaweza kawa hata kuliko matokeo. Ukiyapata matokeo ni jambo zuri, watu wanafurahi, lakini ukiyapata katika mpango ambao hukujiandaa nao, hayo matokeo hayawezi kuwa ya kudumu. Lazima ukayapate matokeo katika mtindo ambao ulijiandaa nao, kwa hiyo una uhakika nayo kwamba nilifanya hivi na nikifanya hivi nalipa matokeo. So tunafanya mazoezi kuhakikisha kwamba tuna maintain kiwango chetu, tunacheza katika rhythm yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri, na sio tu mechi zilizopita mbili za hapa Tanga, hapa Mwanza. Mwanza ndio sehemu pekee ambayo sisi tulipata ushindi mkubwa zaidi wa ugenini. Tuliwafunga Alliance hapa bao 5. Ule ndio ushindi mkubwa zaidi wa ugenini ambao tumeshawahi kuupata katika mashindano yetu ambayo tumecheza ya ndani. Kwa hiyo maana yake Mwanza ni sehemu nzuri kwetu, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ule uzuri wa Mwanza uendelee vizuri kesho tuweze kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Sawa, lakini kikubwa ambacho nakiona kwa Azam, Azam ni timu kubwa na kwenye mashindano kama ya CRDB ama mashindano ya FA kabla mdhamini hajapatikana, Azam kufika nusu fainali sio story, Azam kufika fainali pia sio story. Imefanikiwa kufika level za juu sana za haya mashindano mara nyingi, lakini changamoto ni kupata hili taji. Mmejipangaje kipindi hiki tofauti na vipindi vya nyuma?
Ya, tunaongeza bidii, tunaangalia tulipokosea katika wakati uliopita tuweze kurekebisha wakati unaokuja. Na ndio maana sisi tulishinda ile kombe 2019. Tukadhani kushinda kunatosha kugaranti ushindi unaokuja. Haikuwa hivyo. Tukatoka robo finali msimu unaofuata wakati tukitetea kombe letu. Tukagundua kwamba kuna sehemu tulikosea. Tukaenda kurekebisha. Tulipoenda msimu mwingine tukatoka nusu finali. Tukaona haikutosha. Tukarudi tena tukafika nusu finali. Tukatoka nusu finali tena lakini kwenye penalty, kwa changamoto ya mkojo wa penalty, na hawa wa Coastal Union walitoa kule Arusha. So ilikuwa ni improvement. Nusu finali ya nyuma yake tulitoka dakika 90, hii tukavuka dakika 90 lakini haikutosha pia. So tukarekebisha tena, tukaenda kukaza nati fulani hivi. Tukatoka tukafika hadi finali. Msimu uliopita tumefika finali lakini tukatolewa. So inaonyesha kwamba tuko kwenye improvement na tunafanyia kazi yale ambayo yamekuwa yametukwamisha. Tunataka tuone kwenye mchezo wa kesho ile trend itakuwepo, kwa maana kwamba matokeo ya msimu wa nyuma yanakuwa hayo yanayofuata yanakuwa bora kuliko matokeo ya msimu wa nyuma. Tutaona kesho itakavyokuwa, lakini kwa maandalizi yamezingatia hilo na kilichobakia kwa wachezaji kutuonyesha hicho ambacho wamejiandaa nacho.
So, kubwa pia kuhusiana na hali ya kikosi. Kwenye mahojiano ambayo niliyapitia pia ulikuwa unazungumzia hali ya kikosi, kuna wachezaji wana injury, watu wanatamani kujua hali zao wachezaji. Kuna wengine tumeona wamefanyiwa upasuaji, hali zao ziko vipi? Mashabiki wa Azam kutoka kanda ya Ziwa hapa wajue kinachoendelea ndani ya kikosi cha Azam, kwa sababu mashabiki mnao na bahati nzuri nimepata nafasi ya kukutana nao mara kadhaa.
Kwa wachezaji wetu ambao ni majeruhi hatujakuwa nao kwa mwaka wote 2024. Hawa majeruhi waliopo ambao tutawakosa hata kwenye mchezo huu. Maliku Ndoi aliumia Novemba 20, Oktoba 23 dhidi ya Yanga pale Taifa. Sospeter Bajana aliumia Novemba tukicheza na JKT pale Chamazi. Ali Ahmada naye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Ihefu Novemba 3 mwaka jana. So wachezaji wengi ni wa muda mrefu majeraha yao na hawajakuwa sehemu ya timu muda wote huo. So hawa hatuwahesabii. Lakini wale ambao tumekuwa nao siku zote katika hasa mwaka huu 2024 wote wako salama na wanaendelea na mazoezi kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya mchezo kesho.
Ili wampe mwalimu chaguo sahihi kwenye mchezo huu, kwa sababu mwalimu anatakiwa aumie kichwa, anampanga nani au anamwacha nani kulingana na ubora, sio kulingana na madhaifu. Kwa mwalimu anaumia kichwa, wachezaji wanao wote hawatoshi, lakini sasa nafanyaje? Anatakiwa aumie kichwa kwamba hawa wote bora, lakini kwa nini nimwache huyu nimchukue huyu? Hicho ndio kitu cha msingi kwetu, na tunajitahidi kumhakikishia hilo mwalimu, na inshallah kesho atakuwa na chaguo zuri, aweze kupanga wachezaji wazuri kutupatia ushindi.
Mchezaji yote ambaye ameachwa Dar es Salaam kwa sababu zozote?
Kwa sababu zote ni majeraha. Sababu pekee ambao wachezaji wote wameachwa ni majeraha. Kuna wachezaji wawili ambao wako Afrika Kusini wamefanyia upasuaji, Sospeter Bajana na Maliku Ndoi. Kuna Franklin Navarro, yeye naye majeruhi muda mrefu, lakini amerudi kwao Colombia kwa sababu alishatibiwa na amekwenda kupumzika wakati akisubiri kupona. Kuna wengine ambao walikuwa majeruhi japo hawajapona, lakini tumesafiri nao kama Lassane Jao, Abdalaheri Sebo amekuja, lakini na Sheikh Sidibe amekuja. Hawa ni wagonjwa, lakini sio wagonjwa ambao wako kitandani. Sasa hivi wapo kwenye kipindi cha kupona, wanafanya physiotherapy. Kwa hiyo wako na timu wakiendelea kutibiwa kwa mazoezi tiba.
Azam ni klabu ambayo inakuwa sana kwa kasi hivi sasa kama vile nimekuambia, na nimepata experience ya kukutana na mashabiki wengi wa Azam kutoka Mwanza. Ni eneo ambalo pia linawezekana likawa na mashabiki wengi wa Azam. Zungumza nao kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Nianze na tawi kuu la Mwanza Igoma, wakina Abbas Kenyatta mwalimu na amini mwenyekiti wa timu na watu wake wote, lakini kuna matawi mengine hadi nje ya mji kama Sengerema pale kuna Mchina mwenyekiti wa matawi yote ya kule Sengerema na matawi mengine yote yaliyoko Mwanza na kanda ya Ziwa. Kesho ni siku yetu muhimu sana ya kuokoa msimu, kwa maana kwamba nguvu yao itaongeza nguvu kwa wachezaji wetu kuweza kupata matokeo. Kwenye mpira wanacheza watu 11 uwanjani kwenye pitch, lakini uwanja kwa maana ya stadium kuna mchezaji mwingine anakuwa jukwani ambaye ni shabiki. Yeye anacheza jukwani, wenzake wanacheza kwenye pitch. Kwa pamoja ndio wanaleta ushindi. So tushirikiane pamoja wao na wachezaji wetu kuweza kutupatia ushindi kesho na tufurahi baada ya mchezo.
Sasa wakati tunamaliza la mwisho, mbali na mchezo wa kesho, kuna vita nyingine ya ligi kuu ya Simba na Azam kwenye nafasi ya pili. Kwa maneno machache unaweza ukawaambia nini wapinzani wenu?
Mimi nadhani tuzungumzie tu hii nusu finali inatosha. Haya mambo mengine tuachane nayo. Hii nusu finali tusiivunjie heshima. Hii ni mechi kubwa. Wale ambao hawajafika huku waugulie salama huko waliko. Sisi tuko huku tunatamba kwenye nusu finali na tupewe heshima nusu finali. Kuwataja watu ambao mashindano haiwahusu ni kuwakaribisha kwenye sherehe watu ambao hawahusiki, hawana kadi. Au wapumzike huko, sisi tunaendelea kula raha kwenye nusu finali.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.